Anaanza mada. Mada leo ningewapa dakika 20 lakini leo tumechelewa, sijui tufanyaje. Maana sina mamlaka, walimu wakiamua washaamua. Nampa dakika 20 mwalimu wa Kikristo atufundishe msalaba. Kama uko mbali, karibia mwalimu wangu.
Asante sana mwalimu wangu, Mwalimu Ismaili. Nashukuru kwa nafasi hii ambayo nimeipata ili kuweza kueleza umma na kutoa hoja ndani ya vitabu kwamba Yesu Kristo alikufa na akafufuka. Japokuwa wengine wanatuambia hakufa, lakini kwa upande wetu tutatoa vitabu vinasemaje, alafu wewe mwenyewe utakuwa ni mwenye kuangalia kweli iko wapi, uongo uko wapi. Basi bila shaka mimi nitaanza moja kwa moja. Nafikiri mwalimu uko tayari.
Na mwalimu wangu.
Naomba tuanze kwenye kitabu kinaitwa
Kitabu gani mwalimu wangu?
Wacha tuanze moja kwa moja kwa manabii, maana muda mwingi huu.
Mara naam mwalimu.
Aya, Amosi
Muda mzuri sana. Amosi ngapi mwalimu?
3:7 hiyo
Nakaribia katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai.
ndio
Amosi yuko hapa, nimepata. Amosi ngapi?
3:7 ndio inasemaje?
Inasema mwalimu wangu, Amosi 3:7. Hakika Bwana Mungu
Hakika Bwana Mungu
hatafanya neno lolote
hawezi kufanya neno lolote
bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
nini? Mungu hatafanya jambo lolote ila atawafunulia manabii siri hiyo mwanzo. Sasa baadhi ya siri ambazo Mwenyezi Mungu hawezi kuzifanya mpaka afunulie manabii ni zipi, mwalimu?
Nipo mwalimu wangu.
Kolosai 2:2
Wakolosai 2:2 nasema,
inasemaje?
Wakolosai 2:2 inasema mwalimu wangu, nakaribia maana nilikuwa nafikiri microphone zimemaliza.
Ndio
Wakolosai 2:2 inasema hivi, ili wafarijiwe mioyo yao,
inasemaje? Ehe, ili wafarijiwe mioyo yao,
wakaunganishwe katika upendo, wapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika,
ndio wapate utajiri, ndio wafahamu kwa hakika,
wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yani Kristo.
ndio siri ya Mungu. Yaani kumbe katika siri za Mwenyezi Mungu ambazo hawezi kuzifanya mpaka amfunulie manabii wake siri yake, mmojawapo ni Yesu Kristo. Kwa hivyo tutaanza kuwahoji manabii, walisemaje, walitabiri vipi kuhusiana na kifo cha Yesu Kristo?
Naam, ndio. Naam,
Je, kuna manabii walionyeshwa na Mwenyezi Mungu kwamba huyu Yesu Kristo atakufa na atafufuka?
naam.
Alafu ndio baadaye tukipata hakufa, kwamba vitabu vinadanganya. Basi kama alivyokuwa ananiomba, unajua huyu kijana ananinong'onezea, ananiambia bana, si silimu bana,
Yaani Abubakar anakuambia wewe silimu.
yaani anasema mimi ni silimu.
Yeye mwenyewe hajui kuvaa kofia, atakwambiaje wewe silimu?
Sasa mwalimu, tumeona Mwenyezi Mungu mpaka awafunulie watumishi wake manabii siri zake, na mojawapo ya siri hizo ni Yesu Kristo.
Naam.
Sasa tuanze kwa Nabii Musa ambaye Waislamu wanamkubali.
Nabii Musa. Na mwalimu wangu.
Inasemaje kuanzia kwenye kitabu cha Hesabu?
Namba ndiyo mwalimu.
Hesabu ni 21 anzia 8.
Nimeikamata mwalimu wangu kitabu cha Hesabu.
Hesabu 21 anzia 8 inasemaje?
Naanzia nani nasema mwalimu wangu.
Ndiyo.
Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba
Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba, nyoka hiyo uitundike juu ya mti, na
ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo
kila mtu atakayemwona ule nyoka akiitazama ule nyoka wa shaba aliyo juu ya mti atapona au ataishi.
ataishi.
Kwa nini waliambiwa hivi?
Naam.
Hawa Wanaisraeli walifika mahala wakaanza kunung'unika, wakimnung'unikia Mwenyezi Mungu. Wakamwambia Musa, bana, afadhali usingetutoa kule Misri, kwa sababu tulikuwa tunakula Malenge malenge na kadhalika. Sasa Musa, watu walipoanza kunung'unika, Mwenyezi Mungu akawa ameruhusu wale manyoka wa kawaida wakawa wanauma watu, lakini baadaye Musa akaambiwa sasa utatengeza nyoka ya shaba uiweke juu ya mti, ili kila atakayeumwa na huyu nyoka akitazama yule ambaye yuko juu ya mti atakuwa anaishi. Sasa tunauliza, utabiri huu wa Musa ulikuwa unamlenga nani? Kwa sababu mtu anaweza akafikiria labda ni nyoka nyoka wa kawaida. Utabiri huo ulikuwa unamlenga nani, mwalimu?
Nipo mwalimu wangu.
Kitabu cha Yohana sura ya 3 aya yake ya 14.
Nimekaribia 3:14 nasema, na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani,
Ndio. Na kama vile Musa, kumbe vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo Yesu Kristo hana budi kuinuliwa.
vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminiye awe na uzima wa milele katika yeye.
Ndiyo. Afanyeje? Kama vile alivyokuwa mtu akimwangalia nyoka wa shaba mtini anaweza kupona au anapona. Sasa ukimwangalia Yesu Kristo ambaye alitundikwa juu ya mti, Mwenyezi Mungu anasema kila yeyote atakayeamini hivyo, mtu huyu atapata uzima wa milele. Kwa hiyo Yesu Kristo, Musa alikuwa anatabiri habari za Yesu kwamba atakuja, atatundikwa juu ya mti, yaani atauawa, atasulubishwa pale msalabani. Sasa tuulize nabii wa pili, Isaya 53
Naam. Isaya mwalimu wangu, maandiko mazuri tu.
53 kuanzia pale 11
53:11 nasema, andiko nasema mwalimu, lenye pumzi ya Mungu aliye hai.
ilinasemaje? Ndio.
Nianzie 11.
Ehe.
Ataona mazao ya tabu ya nafsi yake.
Kuna mtu anatabiriwa na nabii Isaya hapa.
Naam.
Biblia inasema ataona mazao ya taabu ya nafsi yake. Ndio.
Masamani naenda kusema ataona mazao ya tabu ya nafsi yake na kuridhika kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki, atawafanya wengi kuwa wenye haki,
Ndio. Na kuridhika kwa maarifa yake mtumishi wangu. Ndio. Atawafanya wengi kuwa ni wenye haki.
naye
Naye huyo mtumishi wa Mungu atachukua maovu.
atachukua maovu yao yao
Kamata hilo neno kwamba atachukua maovu.
yao.
Teremka.
Kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu,
Kwa hiyo huyu ambaye anatabiriwa na Isaya, Mungu anasema atamgawia sehemu na wakuu, naye huyo
naye atagawanya nyara pamoja nao walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake kufa, akahesabiwa pamoja na hao wakosao.
ndiyo, kwa sababu hata teremka akahesabiwa nao. Kumbe kuna kipengele cha kwanza,
Naam,
atahesabiwa pamoja nao wakosao.
ndiyo,
Kipengele cha pili, Biblia inasema kwamba atawafanya wengi kuwa wenye haki, au atachukua maovu ya watu wengi.
naam, naam, mswadakta.
Sasa huyu aliyetabiriwa, tuangalie utabiri huu ulitimia kwa nani?
Ndiyo mwalimu.
Tuanze na kuchukua maovu ya watu wengi, ndio tumuelewe huyu anayetabiriwa ni nani.
Naam
Kitabu cha Yohana 1 aya yake 29
mwalimu, nimefika, nasema 1:29 kwa wenye kunukuu na kuandika.
inasemaje?
Yaani unafundisha kabisa, maana hapa tumekuja kufundisha.
Ndio hapa tumekuja kufundisha. Alafu mimi naomba mwalimu atakayefuata wa upande wa Kiislamu akifika hapa afundishe ni nabii yupi alitabiri Yesu hata kufa, ni nabii yupi alikuja akatabiri Yesu hatasulubiwa au hatafufuka.
Naam. Haya. Naam.
Kwa vile hapa sisi tunatoa manabii wanatabiri kifo cha Yesu, naye akija atuonyeshe katika manabii wote yupi alitabiri Yesu hata kufa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mwalimu, teremka na andiko.
Naam mwalimu wangu. 1:29 Yohana, siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu.
Ndio, ndio. Akasemaje? Tazama mwana kondoo wa Mungu, dhambi ya ulimwengu. Yesu Kristo alipokuja, Yohana anasema ndiye mwana kondoo wa Mungu achukuae dhambi za ulimwengu.
Yao.
Na nabii Isaya amesema huyu ambaye atakufa atachukua maovu ya watu wengi. Sasa hapa tunaona kweli utabiri huo ulimlenga Bwana Yesu, lakini pale kwenye nabii Isaya kuna kipengele kingine ambacho kilisema atahesabiwa pamoja nao wakosao.
Naam.
Tuangalie huyu aliyehesabiwa pamoja nao wakosao ni nani?
Naam mwalimu wangu.
Mariko 15, nipe aya yake 27 kama sikosei.
Mwalimu 15:27 ndio hiyo haswa inasema sampuli hii.
Inasemaje?
Nimeikamata, nasema na pamoja naye
Na pamoja naye
walisulubisha wanyang'anyi wawili,
walisulubisha wanyang'anyi wawili,
mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto.
mmoja ni mkono wa kuume na mkono wake wa kushoto mtu mwingine.
28 nasema basi andiko likatimizwa linenalo, alihesabiwa pamoja na waasi
Ehe, basi andiko likatimizwa lililonena. Kumbe ule utabiri wa nabii Isaya ulikuwa unamlenga nani?
Yesu Kristo.
Kwa sababu ndiye aliyehesabiwa pamoja nao wakosao, akasulubiwa pamoja na wanyang'anyi. Huo ni unabii wa nabii mwingine. Tumwangalie watatu ndio tuingie kwa Yesu mwenyewe sasa.
Na nipo
Mwalimu, nipe kitabu cha Zaburi 22 aya yake ya 18.
Zaburi 22:18 utabiri.
Inasemaje?
Laiti kama Waislamu wanasikiza maneno hayo kisha aje apinge.
Ndio. Alafu tutajua.
22.
Alafu mimi nashangaa Waislamu wanamwamini Nabii Daudi, lakini ikifika hapa Nabii Daudi anatabiri kwamba Yesu atakufa, anakuja Muislamu anasema a, Yesu hakufa wala hakusulubiwa.
Naam. Ndio.
Hivi mnapinga mpaka manabii?
Wale kazi yao ni kupinga.
Soma andiko mwalimu,
Inasema mwalimu 22:18 Zaburi, wanagawanya nguo zangu na vazi langu wanalipigia kura.
inasemaje? Ndio, wanagawanya nguo zangu. Mwalimu, katika usomi wako umewahi kuona Daudi andiko linasema Daudi alinyang'anywa nguo zikapigiwa kura?
Hata ila kubangaiza hamna.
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 Andiko hili lilikuwa linamlenga mtu fulani. Nani huyo? Kitabu cha Mathayo sura 27 aya yake ya 35.
Mathayo 20 ngapi mwalimu wangu?
27:35.
Mathayo 27:35.
Ndio.
Aliko nasema mwalimu 35 ndio hapa.
Nasemaje? Naam.
Nasema walipokwisha kumsulubisha
Nasemaje? Walipokwisha kusulubisha Yesu waligawa
waligawa nasema samahani kidogo. Walipokwisha kumsulubisha waligawa mavazi yake, wakapiga kura kura, na ili litimie neno lililonenwa na nabii, waligawa nguo zangu kati yao, na juu ya vazi langu walipiga kura.
walipokwisha kusulubisha Yesu wakagawa mavazi yake, wakapiga nini? Kama vile Daudi anavyosema, ili litimie lililo ndiyo kweli, na juu ya vazi langu. Kumbe ni unabii ulitimia wakati Yesu aliyapata hayo.
Naam,
Ulikuwa ni unabii.
kabisa
Daudi alizungumza akatoa utabiri kwamba kuna kitu kama hicho kitatokea.
kabisa.
Leo anatokea mwanadamu duniani anasema Yesu hakufa wala hakusulubiwa. Kule mwisho mwisho tutakuja kuonyesheni kwa nini hawa Waislamu wanakipinga kifo cha Yesu, maana muda upo.
Naam, upo mzuri tu.
Ya hayo namwachia mwalimu wangu hapa, tutakuja kujua mbona wanakipinga kifo cha Yesu.
Naam, nipo.
Sasa mwalimu, manabii wamesema, sasa tuulize Biblia, hivi Yesu Kristo kweli kafa?
Naam, naam,
Mwalimu, hapo hapo kwa 27 ulipokuwa kwenye Mathayo, naomba unipigie aya yake ya 50.
nipo mwalimu wangu. Naam. Haya, 50 nzuri hii hapa inasema hivi. 50 nasema, naye Yesu akisha kupaza sauti tena kwa nguvu akaitoa.
Nasemaje? Na Yesu ndiyo
Wewe Abubakar usifanye usikii, akaitoa roho yake, roho yake.
akaitoa nini? Kumbe Yesu alitoa nini? Kutoa roho maana yake nini? Yakobo 2:26.
Yakobo 2:26, maandiko safi kabisa.
Ndiyo. Kalamu iko hapa, acha kuandika na miti.
Anaandika na miti.
Utakupa kalamu hapa.
Haya, inaambia Yakobo ngapi mwalimu wangu?
Haya, soma mwalimu. Yakobo 2:26.
Yakobo 2:26, maana ya kutoa roho.
Ndiyo.
Inasema mwalimu 26, maana kama vile mwili pasipo na roho
Inasemaje? Kama vile mwili pasipo roho.
umekufa,
Kumbe mwili pasipo roho umefanyaje? Na Yesu alitoa nini?
umekufa, roho yake kafa.
Kumaanisha alifanyaje? Yesu alikufa. Sasa wewe ukija hapa useme hakufa, tunaomba upitie kwenye vitabu kama hivyo tunavyopita, manabii waseme, vitabu viseme, lakini mambo ya kusema oh sijui pakaenda pakarudi,
Utasikia oh, walikwenda wanne, oh sijui saa 3,
Tunataka vitabu. Sasa ati sijui walikwenda wanne kaburi, wakaenda kaburi.
oh mara saa 5.
Sijui hapa wanasema wawili, sijui hapa walienda watatu. Yaani Kujaribu tu kubandika viraka viraka ambavyo haviwezi kuingia. Sasa mwalimu, Yesu Kristo ametoa roho, maana yake amekufa.
Ndipo mwalimu wangu. Na ndiyo
Nipigie kitabu cha Mathayo sura ya 16 aya yake ya 21.
pazuri sana.
Anasemaje?
16 16 21 ajisemee Yesu mwenyewe, ninasema na karibia ameipata.
21. Ndio. Ndio.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba
Tangu wakati huo Yesu alianza kuonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee, ndiyo, na waandishi, na kuuawa, na siku ya tatu.
imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka.
Yesu anatabiri, anasema atauawa na siku ya tatu atafanyaje?
Atafufuka.
Atafufuka.
22 ninaposema mwalimu wangu, Petero akamchukua akaanza kumkemea akasema, "Asha Bwana, hayo hayatakupata."
Inasemaje? Akisemaje? Petero anamwambia hapana, wewe huwezi kufa bana. Ehe.
Akageuka akamwambia, "Nenda nyuma yangu Shetani,
Yesu akageuka akamwambia Petro, nani? Kwa hivyo ukisikia mtu anasema Yesu hatakufa, unageuka unamwambiaje?
nenda nyuma yangu, uko kazi kwangu."
Shetani. Audhu billahi minash shaitani rajim.
Kabisa kila siku wanasema hivi.